Awolan.
Awola.
Awolan Saturday.
Manze, we wa famous pale TikTok sana.
Ah, TikTok nayo inaweza.
We umechokoza.
TikTok niko na familia yangu.
I know, nawaelewa.
Imetengeneza crowd yangu mzuri TikTok.
Kutoka niingie kwa TikTok yako kuna wenye wamenifollow. Ninaona wakifanya fanya majambo huko.
Mi nikiingia tu mahali niko tu na timu yangu inanifuata.
Life inakupelekaje?
Life Simba, nashukuru, we can't complain.
Muziki.
Mziki bado tunasukuma, bado ijajipa lakini tunasukuma tu. Yeah.
Haijajipa. Unajua definition ya kujipa ni nyingi.
Oh.
Inaweza kuwa ishakuletea milioni yako ya kwanza, but kwako haijajipa.
Ingekuwa imeniletea milioni ingekuwa imejipa.
Hata haungekuwa hapa.
Ningekuwa hapa ni vizuri sana.
Ungekubali interview? Kwa hivyo ungenyenyekea bado.
Ai, nyenyekea Mungu aikuinue.
Wewe ni mtu humble. Wewe wa mtu humble, si uongo.
Yeah.
Wewe ni mtu humble. Hebu kwanza, mi by the way, mi nilikujulia huko Kenya. Umetoka wapi by the way? Unajua huwezi guess. Nikikuangalia hivi nashindwa huyu msee anakaa ni wa wapi?
Unataka kujua mahali nimetoka mtaani? Mtaani nimetoka. Nimezaliwa Nakuru mimi.
Hey, watu wa Nax, big up.
Nimezaliwa Nakuru, mtaa moja inaitwa Paul Machanga.
Paul Machanga.
Ai mazee, mtaa moja safi sana.
Hey. Okay.
Big up wase wote wa Machanga. Nawatambua.
Kuna Ashley Events pale, msichana wangu pale anaitwa Julie Nyaga Geshero. Manzi wa nguvu, yeye ndiye alinipea job yangu ya kwanza huku US kabla move Kenya.
Nice. Nice. Hey, mimi Nakuru sahi ni vibe. Nimekaa kabla nifike lakini nikishuka mtaani lazima nifike.
Ah, big up watu wa Nakuru. Umereiziwa aje huko?
Mi nimezaliwa Nakuru. Nakuru ni mtaa moja safi sana.
Mtoto wa babi ama mtoto
Hey boss, Paul Machanga already ukisikia ile ni ghetto.
ile jina ile.
Zile ni house zingine zinakaa kama train. Ni house zingine refu hivi. Unajua mpaka block number na door number.
Kwa hivyo huyu ni kijana ametoka mbali. Mungu amemleta kutoka mbali.
Ukitaka kujua ni ghetto ni ati hata ukienda choo unatafuta funguo.
La, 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 la.
Lakini kuna funguo za kwenda choo na za bafu.
Ninajua mageto fulani mtu ulipa kwenda choo. Ndio hizo?
Ndio hizo.
Ah, la, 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 la.
Hizo, lakini hizo sasa kila block iko na choo yake.
Yake.
So unafunga zisichafuliwe.
Usiku. Saa usiku tuseme umelala. Huwa zinafungwa kaa duka usiku unaweza fungua ama usiku usisikie kuangusha bomu usiku.
Boss, ziko nje. Ukisikia tasi utajipanga tu, utachukua tochi, unazunguka juu mob ziko nikaa nyuma ya nyumba.
Oh, okay. Juu ninajua geto zenye unalipa, lakini hizo choo usiku mwenye choo anazifunga kaa duka.
So Hizo sasa kila block iko na funguo zake. Funguo uko nazo kwa nyumba.
Oh. Ah.
Uko na funguo kwa nyumba, hakuna msee ataenda kukucharge.
Okay. Ah.
Hakuna mtu atakulipisha, lakini uko na funguo kwa nyumba.
Okay. Una fungu zako kwa nyumba.
Sa the only thing
Juu public, ukiacha hivyo inakuwa ni public.
sasa ukiacha hivyo si unajua kila kitu itaingia hapo, hata nguruwe ama
I know bana. Juu mko ghetto. Kila kitu ishi pamoja.
huko hivyo sasa. Lakini pia kuna zingine zinafungwa juu zile vitu zinaendelea pale ndani. Juu wengine zilikuwa zinapikiwa chang'aa hapo, zinapikiwa busa hapo, zimewekwa tu miadarati.
Ah, okay. Ay, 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 ay.
Zimewekwa miadarati, so lazima tu zifungwe.
Kai, kai, kai. Kwa ile busaa watu kunywa saa zingine imetoka mbali.
Sasa makara wakikuja, we wachana na hiyo kitu. Hiyo kitu inakuwaga imepitishwa mahali kwingi sana, imechimbiwa chini.
Nimetoka ghetto lakini haikuwaga that deep. Hiyo ni deep.
Paul Machanga ni kupoa sana na ni place, ni mtaa moja imenishape, lakini na nashukuru Mungu mahali nimetoka. Mi sina aibu ya mahali nimetoka.
Mapero ni kina nani?
Mapero, my dad pia ni wa Nakuru. Alikuwa anafanya job Nakuru na Kanjo.
Ni mtu mpoa.
Mzae ni mtu mpoa. Mzae ni mtu mpoa.
Yeah.
Madhe naye alikuwa anaishi Nairobi.
Okay.
So mi nimereiziwa na maparo akiwa kando kando.
Mbali mbali, eh.
My dad akiwa Nakuru, madhe akiwa Nairobi.
Watu wa ghetto 90%
So ilikuwa hivyo.
ni masingo moda.
So shule uko kwa mzae, mkifunga unaenda kusalimia madhe.
Oh, ala.
Walikuwa wameagree hivyo.
Sasa si hata wasipo agree utadu.
Ala.
Si hivyo ndio vile maisha imewaweka.
Hapo ndio wamefika.
Yeah, inabidi tu wakati uko shule uko kwa mzae.
Uko kwa mzae. But hiyo kwenda kwa mzae na hii kidogo pia ilikufanya ukajua cities mbili vizuri, eh?
Ukifunga shule. Yeah, mzae alikuwa Nakuru.
Okay.
Mwenye alikuwa na hii ni mother.
Ndio madha.
So mother hiyo kumsalimia, kwenda kumsalimia ikakuwa saa nikaa naishi, nikajua hizi city zote mbili.
Ukajua hizo.
Nakuru naijua vizuri, Nairobi pia unafunguka akili vizuri.
Hiyo uchanua mtu differently. Yeah.
Yeah, unajua tu kusurvive mtaa yote, city zote.
Yeah.
Yeah.
Ni kama mimi nimeishi ishi Thika Nairobi, Thika Nairobi, na nilikuwa naguza ocha sana tukifunga chuo. So kukatia ng'ombe dhara ninajua.
Hizo vitu ndio sijafanya, lakini najua kulima na ng'ombe.
Oh, na ng'ombe. Ah, basi kwetu juu ni milima.
Kuna
Hauwezi lima na ng'ombe. Tulikuwa tunaenjoyiwa hata Taita ukikamua ng'ombe, lazima watu wanne washikilie ng'ombe isibingirike.
Oh. It's terrible. Ah, hayo nayo ni kali.
Hiyo ni noma.
Si kwetu ni flat. Kwetu ni flat, so unakuta Ukambani, home nimetoka Ukambani.
Ni Ukambani? Mundu wa Masako.
Yaani nimetoka.
By the way, nilienjoy watu wa Masako hapa kwa episode.
Mimi nakwambia
Watu kaa tano walini unsubscribe.
usiguze Machakos. Ai wewe.
Nisiguze Flatland.
Wewe wachana na huko.
Ni kama Murima.
Huko hata si kama mlima.
Huko ni mbaya zaidi.
Ai huko.
Niliguza pale, lakini si unajua mi niko na all rights.
Huko
Hata mi ni wa Machakos, ni venye Kikamba imenichapia kidogo.
sa mtu achokozangi kwao. Urushagi mawe kwenyu. Itarudi.
Nililipua nikalipuliwa back. Wakamba atakagi mchezo.
Yeah, mi kwetu mzae ametoka Machakos, Machakos, lakini sahii tunaishi Makueni.
Oh, Makueni kwanza huko ndio niliwaenjoy vizuri.
Alibuy shamba Makueni.
Huko ndio kwa madhe pia.
Oh, Makueni
Niliwaambia huko kumekauka, hata ng'ombe zimekauka, ni walking beef jerky.
walikuwa wanasemaga ati huko kumekauka mpaka ng'ombe zikitaka kukula zinavalishwa gogo za green. Ndio
Zinalamba mchanga kaa glucose.
zinalamba mchanga kaa glucose, lakini zinaona ni nyasi ya green.
Manze tusiwachokoze tena. Hawa watu walikula nini? Walikula makali last time.
Acha nikuambie, lakini hiyo place
Wasikatae kusubscribe kwa channel yako. By the way, channel yako ni gani kabla hata tuendelee?
hawawezi kataa. Yeah, mi channel yangu everywhere, YouTube, Instagram, Facebook ni Patoh_Em. Pato Patoh underscore EM.
Pato M. Iko na H E M underscore E M.
Underscore EM.
Make sure mmesubscribe bana.
Subscribe to my channel, mpate mziki yangu mzuri. Ai boss.
Bas, hata ushatuingiza.
Reggae kwanza.
Tuambie story ya mziki ilianza lini?
Boss, mi hata sijui nikwambie ilianza lini, but nilipenda tu entertain. Wacha niweke tu in general entertainment. So in fact nilianza kaa dancer. Mi nilianza kaa dancer.
Oh, ka dancer.
Yeah, tulienda camp fulani, kuna shule fulani inaitwa Kirangari High School.
Najua Kirangari.
Kirangari iko pale Kabete 118 I think. Yeah. Tulikuwa Kirangari High School.
Okay.
So tulikuwa na camp. Nilimemaliza shule hivi form 4.
Yeah.
So after tumemaliza shule tukaenda hiyo camp. So kwenda camp, kila msee pale alikuwa tu ni mnoma. Kama ni dancer wote ni wakali.
Yeah.
Kama ni singer wote ni wakali. So ikafika place hatuwezi match up.
Yes.
So mi na best yangu anaitwa Mbach. Big up Mbadha. Anaitwa Mbadha Kitano.
Mbadha.
So Mbach tukasikizana ni aje.
We, kuna kirangi alikuwa anaitwa Mbadha pale Kansas. Nimekumbuka. Niko na pete. Tuendelee.
Huyo alikuwa dem. Ah, sawa, shauri yako. So Mbadha huyu ni jamaa.
Oh, I think huyo Mbadha alikuwa na jina, nimesahau jina yake ya kwanza.
Huyu Mbadha.
But Mbadha, oh, ni oh.
Mbadha is a unisex. Mwanaume Mbadha means two. Ukiona mahali kuna Mbadha, they are twins.
Hiyo Mbadha, huyo Mbadha, tuendelee tu.
So tulikuwa na Mbadha, lakini si muita, mi muita Mbach.
Yes.
Anajiita Mbach anyway. So tukasema mazee wase wote ni wakali.
Yes.
Kila msee ni dancer. Alafu pia praise and worship wakiimba pale. Kila msee ako na moves zake.
Yeah.
Like ni kitu tu same.
Yes.
Tukatry tu, tukajaribu tu, tukasema tujaribu kitu tofauti. So kesho yake tukaenda soko. Juu Kirangari iko karibu na soko.
Okay.
Tukaenda soko tukabuy shati, trao na tukatengeneza tai.
Okay.
Hiyo tai tulitengeneza tukaweka box ikakuwa kitai kinono tu. Alafu sasa tukajipaka machoko, tukakaa Wase walikuwa na Twitter zangalewa. Tukakaa mazangalewa. So tukapiga show hiyo siku, tukadance ile freestyle tu, wase wakiimba, si tuliingia na hizo ma uniform, so attention yote iliturn kwetu.
Yeah.
Juu hajaiona wasee kaa hawa, wameshindwa hawa ni kina nani, hatukuwa na wazae hapa.
Kwenyu. Exactly.
For a minute walikuwa wanafikiria ni wazae wameingia, but ile energy iko na wazae hapana. So tukapiga dance yetu na mazee, attention yote ilikuwa kwetu.
Yeah.
So tukasema, you know what, hii kitu inaweza to keep this.
Inaweza.
So tukatafuta jina, juu hata hatukuwa na jina, tukajiita Wazee Kanisani.
Wazee Kanisani. Hiyo ni jina noma sana.
Tukajiita Wazee Kanisani juu sasa yenyewe si ni wazee na tuko church, so ni zile za Wazee Kanisani, and that is how Wazee Kanisani dance group was born.
Mko church. Okay. Okay.
So tukaanza kutafuta move zetu na tukaanza kutafuta mangoma za watu. So for a minute tuka dance ngoma mob na hizo ma uniform, and then kuna place tulikuwa unaenda unakuta you don't need to have those uniforms to dance.
Yeah.
So tukaanza kutafuta vile tunaweza dance ngoma za kawaida za wasee wengine, so bila hizo costumes.
Yeah.
So tukajiita Joshua Generation kama hatuna hizo costumes, the Joshua Generation dance group, yeah.
Oh, okay. Yeah.
So yeah, ikakuwa tuka dance for a minute and then for some years, I think 4, 5, 5, 6 years, then wase wakaanza ku mashule, familia, commitments na nini na nini, tukadisperse.
Okay. Yeah. Kila mtu raundi yake.
Before sasa ndio hapo before to disperse tukaanza kusema tume dance ngoma za watu sana, si tujiandikie mziki yetu, tu dance ngoma zetu. So tukafanya ngoma zetu kaa mbili, na hiyo ndio time I think tulikuwa na kina Alemba.
Yeah, Alemba.
Yeah, Alemba alikuwa kwa the same group, Njugush.
Okay.
Oh, sahi I think MC Njugush ako Kansas sahi.
MC Njugush huyu ako KC.
Yeah, so tulikuwa the same group. So tukapiga ngoma yetu na hapo ndio wakati tulidisperse, mi napenda mziki, Alemba napenda mziki, akaingia kuhype kwa sababu sasa hatuko kwa group.
Sasa hype mastership yangu ni Alemba alijenga.
Na alikuwa, I think he was the first one.
Yes, he was the first one.
Yeah, he was the first one kwenda hype, kukuwa hype man, and then akarecruit Njugush juu tulikuwa tumetoka the same group.
Yeah. Yes. Sa walikuja hapa nikachapa nao tour.
Nice.
By the time tulimaliza tour, nilikuwa nimedownload software yake yote kwa kichwa.
Msee ni mbaya, ni mbaya.
Nilibaki na US nzima peke yangu.
Great. So tulikuwa hivyo na hapo ndio mziki ikaanza, tukaanza kuimba ngoma zetu.
Yeah.
So mi hapo ndio nilianzia. Then after tumedisperse, si kila mtu ameenda kivyake, anafanya kazi peke yake.
Yeah.
So mi nikaacha na nikasahau story ya mziki kabisa. But nikarudi, nikakuja, nika meet two other people bado wenye wako na interest kaa yangu, and then hiyo passion bado nikasukuma, nikapatana na boy fulani anaitwa Azuka.
Yeah.
Azuka nilimtoa, nilikuwa nimeenda mission Namanga.
Okay.
Namanga iko kwa boda ya TZ huko.
TZ huko.
Yeah, kumpata huko alikuwa anaimba praise and worship.
Okay.
Alikuwa anaimba praise and worship, and then kasikia kijana anaimba fiti.
Yeah.
Then after hiyo mission yote tulikuwa tunapatana tunaongea, so nikamwambia, wewe ukikuja Nairobi we nitafute.
Yeah.
Then akakuja Nairobi akanitafuta, tukafanya ngoma yetu ya kwanza.
Ala.
Ngoma yetu ya kwanza inaitwa Nimeokoka.
Okay.
Yeah, tukafanya ngoma yetu ya kwanza, tulirekod kwa studio fulani hapo Athi River.
Yeah.
And then tukaona hii ngoma ni kali, tunaweza inafaa kutupeleka next level. So tukatafuta Timo Still Alive, tukafanya mziki hapo hivyo ya kwanza.
Yeah. Still alive, yeah.
So hiyo kufanya hiyo ngoma, ai hatuna do ya video, juu hata kupata do ya audio ni shida. Hatuna do ya video. Ilikaa karibu miaka 7 before hata tufanye video ngoma, juu ililalaga tu.
Yes. Yeah.
Then after hapo nikakuja mali, nikakuja huku sasa.
Oh, ndio ukajipata huko.
Nikajipata huku. Nikaacha Azuka huku.
Ehe, ndio ukaanza kuangusha ngoma after ngoma.
So kukuja huku,
Ehe.
frustrations pia zilikuwa mob juu kufanya kazi from here to Kenya ni ngumu.
Noma.
Unapenda mziki, alafu unaita msee akufanyie BGVs, anakuringia ni zile za hey man.
Yeah. Ah, kwanza huku maproducer wa huku. Ay, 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 ay.
Producer hata tu BGVs tu peke yake tu, msee tu kukuwekea tu chorus ni shida.
Yes. Noma.
Hata ukienda home anajua uko majuu, so anakugonga.
Eh. By the way unagongwa.
Ni zile za anaona una do. So hiyo frustrations nikaacha Nikaacha hata nikaanza kufanya covers juu sasa naandika mziki nitafute msee ananisumbua, so it's just too much.
Yeah.
So nikaanza kusema wacha nijitrain na covers.
Uchape macovers.
Nikajitrain na covers. Yeah, nikafanya covers za wasee na covers zikadupoa. Covers zikadupoa juu hata video nilikuwa na shoot na simu juu ni expensive na hizo vitu zote.
Yeah.
So nikang'ang'ana tu juu ya kupenda mziki na until sasa wakati niliona covers na dupoa wasee, ni zile feedback ya wasee ni zile za "Hey, fanya mziki yako sasa juu hizi ni mziki za wasee."
Yeah.
Na pia covers zilikuwa zinaniingiza kwa mangori juu ni ngoma za watu, unaona.
Yes.
So ikakuwa tu ni hivyo. So nikaanza kuandika mziki yangu. Yeah, after hapo nikakuwa na confidence kutoka kwa covers na nikaanza kufanya mziki yangu sasa.
Yeah, Na mziki yako ni mob, but haujai launch album or anything.
Sijawahi launch album kwa sababu
Na siku hizi album ziko ni vitu launchiwa ama?
zinalaunchiwa, zinalaunchiwa, lakini hazina hype kaa kitambo.
Okay. Kaa kitambo.
Lakini na pia mziki, unajua kitambo ulikuwa una launch album na unaanza kuiuza, unaona.
Immediately.
Sasa hapa hata ukilaunch hiyo album already labda uiuze online maybe watu waliacha kubuy,
Online nayo unapata 10 cents a play.
unaona. So kitambo ulikuwa unauza CD ama flash, sasa labda uuze merchandise, yeah, t-shirt, whatever uko nazo.
Yeah. Sahi unless uze matisho na merchandise, yeah. Na entrance kwa mlango.
Yeah, so sahi tu, lakini mi uzuri saa mi nafanya tu mziki yangu tu bila pressure, si ati hiyo ndio nategemea.
Yeah. Sio hiyo unategemea.
Yeah.
Na unaichapa poa.
Nashukuru, nashukuru.
Nimechapa video zako kadhaa mpaka haziishagi.
Ah, sahi by the way,
Wewe ni hustler. By the way, ni wewe hauchokagi.
unajua ni kwa nini? I think nimefanya audios tu hapo like every week. Kuna time nilikuwa nafanya audio every week,
So zimeaccumulate.
zimeaccumulate. Sahii naweza release ngoma for the next 3 years bila kurudi studio.
Na kusema ukweli, ngoma zako ziko sawa, ni noma, ziko sawa.
Nashukuru, nashukuru,
Kwanza wife ye usikia tu ngoma zako anachizi.
mi nashukuru man. Yeah.
Kabla tumalize, turudi kwa history ya groups. Ulikuwa na group, shughuli zikakuwa nyingi, watu wakaachana. Hao watu unajua walienda wapi ama?
Najua kadhaa na wale najua ni kwa sababu wako public, 'cause wale naweza hesabu like sasa kuna wale tuko in touch, tuko na WhatsApp group.
Okay. Yeah.
Kuna wale wanataka kuwa kwa group ya WhatsApp na wataki kukua, kuna wale si reach out tu kwa mtandao, but wale wanajulikana, kuna jamaa anaitwa Pastor John Dere.
Okay.
Pastor John Dere is a pastor wa JCC London.
Okay. London. Ala, okay.
Ona JCC London. Huyo tulikuwa naye the same group.
Yeah.
Sasa kuna Lemba, kuna Njugush, alafu sasa Mbach mwenye nilikuwa nakwambia, Mbach ako Utawala, is a pastor.
Yeah, Njugush. Yes. Okay. Oh, really? Ni watu wamesonga vizuri.
Yeah, kuna Sadfa.
Yeah.
Sadfa ni msanii. Sadfa anajiita Sadfa the Priest, lakini I think siku hizi anajiita Titus Amke, the real name.
Okay.
Ni pastor pia.
Yeah.
I think wengi ni pastor.
By the way, kuwa na group wa complicated.
You know Dennis, Udeno tu mmoja tu mwenye ako hapa North Carolina.
Dennis Deno.
Ameka.
Ah, Ameka.
Ameka alikuwa mdosi wangu nini, yeye ndo alikuwa mdosi wangu kwa hiyo group ya wazee kanisa.
What?
So I know mahali wengine wako.
Ameka. Ameka ni jamaa wangu sana. Pia waifu wake, mi ni photographer waifu wake mbaya sana.
Alikuwa Deno tumekuwa na yeye, yeye ndo alikuwa tulikuwa wasee wa sound pamoja.
Okay. Ala.
The same group.
Ah.
Na tulidance na yeye pia.
Huyo. No wonder anapenda vibe zangu za muziki. Hajai niambia alitoka mbali hivyo.
Tulidance na yeye pia.
Alikuwa dancer pia.
Hey, Deno alikuwa dancer, nakupatia
Deno. Make sure amepata hii link.
Deno alikuwa dancer mzuri sana.
Big up.
Yeah, alikuwa dancer mzuri sana.
Ah, Deno, si ni huyu Deno mmoja ameka huyu jamaa mjaka.
Huyo.
Ai, na waifu wake amesoma vitabu zote kwa hii dunia. Namjua waifu wake, nimemchapa picha za magraduation na watoto wake. Pale hivi wamesoma kwa hiyo nyumba manze, pale unaweza ingia na hata takutoke umepona tu hivyo. Juu masomo pale ni Critical.
Unatoka hapo umepona.
Juu yani wanakuangalia hivi unapona buda. Ni madaktari wale. Ameka tu ndio I think aliamua aende design ya biz.
Ameka alikuwa amesoma pia.
Ni venye aliamua biz huku.
Saa kaamua tu biz. Ako tu saa.
Pale. Waifu wake na watoi. Niogopa.
So hao ndio wale najua mahali wako.
Okay.
Nani mwingine? Kuna hao wengine sasa wako tu Kenya, tunaongeaga, tunaongea the same group.
Juu nacheki magroup nyingi zikiwa hivyo, group zimesurvive saa hii wenye kuwa rende ni kama nani? Kuna Heart the Band, eh? Hao watu wamesurvive for long.
Wamesurvive. Sasa, watu wamesurvive wengi sana.
Na of course nani Sauti Sol.
By the way, enzi zetu kulikuwa nao Maximum Melodies.
Hao walisurvive for long.
Walisurvive for long na hata saa hii wako pamoja.
Different group lakini.
Yeah, lakini kuna wale wa young au wakubwa bado wako.
Wako bado.
Saa wengi ni pastors, like wako na machurch wengine
Ala. Ni mapasi. Na bado wanajiita Maximum Melody.
Yeah.
Ala.
So groups zimesurvive.
Okay. Zimesurvive, eh?
Yeah.
Yeah, kina group ka kina Camp Mula ndio naona ingekuwa na kuna group ingine I'm going kuku so kuku ay, ay, ay.
Oh. Aya, Elani.
Kasi. Elani, ndio hiyo.
Yeah. Elani.
Kasi ni Princess Fire ni dictionary ni
Kuna Elani. Wase wamesurvive. Sauti Sol ndio hao wako bado wamesurvive. Like groups zimesurvive.
Zimesurvive.
Yeah.
Elani waliachana but ilikuwa sad juu manzi ngoma zao zilikuwa zimeweza.
Maze kurun group sio rahisi, especially so you just need to be friends before hata kuingia kwa biashara.
Yeah.
Like just be friends. Lakini pia maisha pia vile inakupeleka watu, kila mtu anapelekwa kivyake.
I know. Yeah.
So vile itakupeleka tu inabidi tu unaenda nayo vile iko.
Na hiyo mtaratara. Sasa huku una record aje na una survive aje musically huku?
Man, kufanya mziki huku ni shida. So you only need the basics. Juu mi sijui kutengeneza beat. Ningekuwa najirecord.
But unaweza jirecord. Yeah.
Like najirecord, lakini siwezi.
Then una maproducer wako wanacheza tu kaa wao.
Yeah, so what I do, nikiwa na ngoma namtumia melody ama voice note. Ananitengenezea beat.
Okay.
Ananitumia beat. Na record na beat.
Unatuma mix out, ma track outs.
Namtumia mix. Ana mix na kama nataka kuongezewa BGVs ataniongezea from there. Juu maybe hapa sitapata.
Yeah.
Lakini nikipata hapa pia naweza ziweka hapa.
Wow.
So that's the challenge. So hiyo
But unajua ko ni ka masterclass kadogo umepewa watu wangu. Kawe ni musician, hebu tutafute.
you can do, usikuwe na excuse ya kukosa kurecord ati unasema sijui you only need a mic, a good mic, condenser tu poa, and a laptop and a sound card.
Yeah. Yeah. Simple.
That's it.
Na kaa hauwezi hizo zote, join Soma School of Media Academia.
Yeah.
Una fly hapa, tunakurekod kila kitu, tunatuma home.
Kila kitu iko hapa.
Na inatumwa, akituma tunamtumia a mix na master. Akituma back kitu finished, tuna shoot video.
Yep. Na video tunamalizia hapa.
Yeah. Actually tuna video tumeshoot. What's your upcoming music?
Kuna ngoma inaitwa Yesu. Na I have two songs coming up. Kuna ngoma inaitwa Yesu Mi na Azuka.
Okay.
Ngoma moja safi sana,
Yeah. Nimeisikia iko safi.
imeproduciwa na sasa ona hata umefanya nisahau nini.
Imeproduciwa na Vicky Pondis.
Vicky Pondis. Vicky Pondis ndo amerekodi. Big up Vicky, man. Job poa sana.
By the way, Vicky wa hakai na job yako for long.
Mi hajai nisumbua.
Unajua Kenyan producers ni notorious. Lakini Vicky nimeambiwa na Benachi ni mpoa. Watu wengi wameniambia Vicky Pondis ni mpoa.
Vicky is a big name na asumbui. Mi hajai nisumbua.
Big up to Vicky Pondis.
Yeah, job fiti sana. Hata ngoma yenye inafuata hiyo nimetoa Yesu ndio tumeshoot.
Okay.
Yeah, yenye tumeshoot na and then kuna hiyo Unanibamba.
Okay.
Unanibamba nimefanya na boy fulani anaitwa Eli Thomas.
Okay.
Siku hizi anajiita Eli Thomas Melody.
Melody.
Jamaa moja mkali sana.
Okay. Ako safi.
Vocals.
Ako fit.
Ah, man, huyu kijana
I think nimesikia hiyo ngoma.
Tumeshoot.
Tumeshoot hiyo ngoma.
Ndio one of them, eh?
Tumeshoot hizo, yeah, tumeshoot hizo ngoma.
Watu wote udu nao ngoma wako sawa.
Ah, vijana ni wakali.
Watu wako wako sawa, si uongo.
Yeah. Azuka, Eli Thomas, big up, man.
By the way, muendelee hivyo, hiyo consistency noma.
Ni costly na si rahisi.
Si rahisi.
Jukaa sahii tuli release Unaweza sometimes back. Inaenda kumaliza 2 months. Ile ngoma tulishoot tu nayo.
Yeah.
Tuli release like 2 months, so ikaenda vizuri, inafanya poa hadi saa hii, but people are asking for more. So unaona tumekaa karibu 2 months hatujatoa ngoma ingine.
Wanataka. I know.
So we need to be like consistent, like either monthly ama after every 2 weeks tunatoa ngoma.
I know. Na hapa US for African musicians, sana sana it does not make sense financially. Nimekuwa musician for 3 years.
I don't
Nikachapa tu na mzungu, lakini kwa church za wazungu na of course zingine za Wakenya. But outside that
Unajua huku hakuna concerts, hakuna show, huku hakuna events zenye utaenda ati upewe ulipwe.
ilikuwa hakuna.
So you're not getting anything from the music you're doing.
Yeah. Ni rat race mbaya.
Like ska sahi mi hata nikifanya hii mziki umetumia do, but apart from maybe do ya YouTube ama na kuuza tu Spotify na hizo zingine ama
Maybe uperform mahali but ama ujipate mahali umeinvitiwa tu.
it's rare sana kurudisha hiyo do, so inakuwaga ngumu. Lakini kama kuna performances na nini na nini mahali unaweza enda, hizo ni sawa, but sahii hakuna. Na si ati sahii ni huku
Kwanza after COVID, by the way, ndio hata kumekauka zaidi.
ewe.
Yeah.
But hata before COVID hakukuwa na hiyo nini, as in hakukuwa na hiyo, hakuna show.
Hakukuwa. Hakuna.
Yeah.
Yeah.
Weather.
Nakumbuka hata before COVID ilikuwa Refill Ministries na Sauti Awards na maybe machurch kadhaa wakido events.
Oh.
That's it.
That's it. Huku hivi usifanye mziki ukigoja ikupatie do.
Yeah. Haiwezi.
Na ni unless sasa ufanye mziki na kitu ingine.
Noma. Nayo hiyo ndio hatupendi.
Sasa pia yeah, unajua pia utakuwa umegawanisha akili. Hiyo hatupendi.
I know bana, ni noma.
Hiyo ni ngumu pia.
Ni noma.
So mziki hapa mazee ni passion tu.
Chapa tu passion.
Ifanye tu kama passion, si biashara.
Mi nimeijaribu 3 years nilichapa inanilipia bills, but ni rat race.
Man,
Unabaki zero buda.
kufanya mziki kupatie do hapa, man, ni ngumu.
Unabaki zero, zero.
Unless tu hiyo tu do ya YouTube. Na hiyo do ya YouTube ndio upate do ya maana, lazima ukuwe like una drop stuff like every time, every time. Like ikiwezekana hata weekly unafaa ku drop mziki.
Yeah. Weekly. Haitaleta though ati kulipie bills. Ni uongo.
Exactly. Na unaona mziki ni ya 3 minutes.
Yeah.
Like hata kama ni watch time.
Hakuna.
Unajua?
Hakuna.
Si, unaona, so ni ngumu, lakini ni, as long as unapenda kile unafanya, hiyo sasa mziki itakufungulia vitu zingine.
Ni noma. Yes. Itafungua vitu zingine.
Yeah, hiyo mziki itakuja tu ifungue vitu zingine zenye, yeah,
Ni kama mimi, yeah, music iliniingiza kwa media.
exactly. So inakufungulia tu mlango ingine, unapenyea huko.
Milango ingine.
But sio hiyo main, but hiyo ndo imekufungulia hizo milango.
Bas. Wow, ime turn out kuwa masterclass mtu wangu. Mtu anadumi, mtu wa muziki na unatoka Kenya una settle huku. Unadhania utakuja kuwa full time musician.
Hata si mziki peke yake, hata watu wa mavideographer
Think again. Hata videographers na photographers.
na photographers, like
Yeah. Hata mimi unajua mi si videographer ama photographer. Mi ni media company. Ndio maana mi usurvive.
yeah, unafanya kila kitu.
Niko na sound. By the way, hata ni DJ. Nafanya sound na ka DJ machine, nafunza wasi. Hii ni River Road basically.
Lakini junk of every trade. Sema kaka, ina wanasema hivyo.
Nini
Unafanya kila kitu.
kila kitu.
So ina imagine ungekuwa tu wewe ni rapper peke yake.
Haingeweza.
Hakuna, ungekuwa frustrated na hata ukatupa mikono.
Haingeweza. Nilijaribu. Na kwanza mi nilikuwa na bahati, mzungu alinishika mkono. Unapewa 500 every Sunday. Unarudi home, ulieka gas juu uli drive. Lazima uprint CDs zingine juu hiyo time ni time ya CDs.
Oh.
Lazima ulipe rent. Lazima ubae kiatu na katisho.
Lazima urudi studio kurekodi ngoma zingine.
Lazima urudi studio. Ah, my friend.
Lazima ung'are.
Nilikuwa nina sota.
Ukaeka brand yako.
Nishaidampiwa na dem juu hiyo story. Dem aliniona kwa stage akachizi.
Lakini
Akanipigia simu akaniambia, "So when are you coming to visit? When am I coming to visit?" Amwambia, "Okay, I'll talk to my roommate." Akaniuliza, "Roommate?
Hauna kwako.
Hauna kwako?"
Jina kubwa na una kitu.
Ah, nilichujwa haraka upesi.
Lakini hizo unaona sasa hapo ndo mtu unakutaga hata watu wengine wanaingia kwa depression na maugonjwa zingine.
By the Ah, noma.
Juu jina ni kubwa, brand ni kubwa, lakini mfuko hakuna kitu.
Yeah. Hakuna hakuna kitu bana.
Una struggle tu.
Ah, yeah, nimezipitia hizo.
Eh? Ni noma. Ni noma. So at least ukijua unafanya mziki ama unafanya, ifanye tu na kitu ingine.
Nimezipitia. Ifanye na roho tu safi, alafu tafuta hustle lingine.
Yeah. Exactly. At least ukuwe na main hustle. Hiyo main hustle itasupport mziki.
Kabisa. Itasupport hiyo muziki na roho yako itatulia.
Yeah. Yeah.
Yeah. Wow.
Yeah. Yeah.
What's the way forward?
The way forward, more music. More music. Man, maybe more music. Kasa hii, more music.
Umeoa buda?
Yeah? Uko na maswali gani?
Yeah.
Niko na watoi.
Hiyo
Niko na watoi wawili.
wangapi tena? Kenya.
Yeah?
Kenya.
Eh.
Ai, nanigonga sahii na wewe ni best yangu. Hata uniambiagi nitume ya birthday. Hata usiniambie nitume anyway juu.
Ai, niko na watoi wawili wakubwa sana.
Ah, kumbe we ni mtu umeshikilia mahali watoto wawili.
Eh. Eh. Eh.
Ah, sio mbaya.
Uh-huh.
Hata mi na wawili, mmoja ako hapa, mmoja ako Kenya.
Ah? Ah. Okay,
We, najua ujua mmoja hapa.
ningekuuliza huyo wa pili ni mgani, sijai muona.
Ako pale Jamhuri.
Ah, ah, nice.
Lakini alikam na mama yake, so ni ako 7.
How old? How old? Ah, bado niko mbele yako.
So huyo ni wangu.
Dota wangu ni 16, 15 years.
Buda uko mbele.
Eh, kijana ni 9.
Uko mbele. Ah,
Eh.
uko mbele.
Aha.
Ah. Ah, hata sitakuuliza mambo za kuoa tena, wacha nikuspare.
Acha tule. Yeah.
Wacha tulee mambo za kuoa, tutaongea another time.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa maze, mi nimeshukuru maze support na kila kitu.
Mi napenda hustle yako juu every morning ninacheki tu nikiamka, because mi ni mtu wa content sana.
Yeah. TikTok.
Wacha ni venye sijui ma motivation speaker usema you wake up, una meditate kidogo, sijui una breathe, alafu unachapa tizi.
Eh. Eh.
Ah, mi huamka tu tuikaa nimeingia TikTok. Number one TikTok.
Eh.
Alafu naenda choo kwanza na simu TikTok. Mambo za motivation kwanza zikae. We ndio ninakuona.
Mi sasa nilikuwa naingia TikTok like live, like hii imenisaidia sana kupush mziki yangu. Wacha nikwambie sahi,
TikTok ni kitu, it's a miracle.
unajua sina promoter, sina sijui nini, so kupush mziki saa ingine unashindwa utapush wapi, unajua, and then unatumia say thanks to wale wamezicheza, unatumia msee mziki, like mziki zingine kupromote ni ngumu, so ukizitupa TikTok na social media yako ikikukubali, ni hivyo.
Yeah. Yeah, by the Ni ngumu. TikTok venye imedesigniwa inakubali. Na hauwezi kosa watu wako TikTok.
TikTok kuna familia.
Yeah, that's a miracle. That's a miracle.
Unajua mi
Mi TikTok, wachana na Facebook, Instagram, wachana na zote. TikTok pia inaerevusha watu, haifilti vitu.
huko kuna kila kitu. Niliona mpaka kuna koti TikTok.
Aya.
Kuna mpaka judge, mnapeleka makesi zako huko zinaamuliwa huko.
Na zinaenda TikTok.
Zinaenda huko TikTok, mnamaliza story huko.
Aya. Ah. Manze, hapa tunaweza kaa.
Hapa tunaweza kaa hizi story mazee, tunaweza piga hadi asubuhi.
Yeah.
Yeah.
Next time utatuambia kaa umeoa.
Yeah. Alakwambia nakuja niwape story yote, kila kitu.
Yeah. Uko based wapi? PA?
Mi niko PA, Pennsylvania, place inaitwa Harrisburg.
Okay.
Hapo ndio niko based.
Beautiful city. Big up watu wa Harrisburg.
Harrisburg people. Big up.
Wewe Viki na wewe Pati, na kuandikia diss track.
Unataka kuandika diss track?
Watu wa Delaware na watu wa PA wana madharau sana. Nitawaandikia diss track.
Madharau gani? Wewe ndio mchokozi.
Nitamwandikia na nichanganye nani? Nilisema nitachanganya nani?
Mi hata sijui.
Nitarusha hata nani?
Chokoza watu tu.
Nitarusha hata Khaligraph ndani. Hata T.
Lakini sasa unachokozea watu nini?
Ah, Khaligraph atati. Atajua siku hiyo ndio atajua rapa new ametokelezea.
Wewe unataka tu kutrend.
Diss track mpaka wakuwe marafiki na kina Viki wapeane consolation. Si walisema lazima tuwatukane ndio tu trend.
Hiyo ni shauri yako. Mimi siko na wewe hapo.
Hii ni mara ya pili. Hiyo ni mara ya pili nimeduia.
Mimi siko na wewe hapo.
Hauko hapo, umejitoa.
Ah ah. Hiyo pambana na hali yako.
Na Viki na Pati.
Viki na Pati mi anu watu wangu.
Umewainulia mkono pia? Ah, wewe.
Peace, mi peace. Peace, peace.
Ai.
Nawapenda sana.
Ai.
Hey, mi sitaki uchokozi.
Tukutane kwa comment.
Patane hapo kwa comments. Mimi nawapenda.
By the yeah.
Hao ni watu wangu. Hao ni watu wangu.
Tumalizie nikisema this episode sponsored by Optiven. Watu wanauza property, land.
Nice. Nice.
Watu wanunue mashamba.
Hey,
Hata ununue shamba na Optiven.
huwezi go wrong na shamba.
Bana, hapa unaweza jipata Kenya anytime hata ukiwa citizen siku hizi ni kubaya.
Ni kubaya. Ni kubaya.
At least ukuwe na kashamba kako na kanyumba.
At least ukirudi at least una mali.
Ukijipata home uko tu sawa.
Haunyeshewi kukinyesha.
So Optiven wamenimake mimi ndio ambassador wao huku.
Nice.
So mununue hizo shamba. I promise you Optiven for the last 25 years zero scandals.
Hakuna scandal.
I can attest to it.
Unajua watu wameibiwa siku hizi. So watu wanaogopa.
Sana. Sana sana.
So unaweza indo zao.
With my life for now.
Nice.
With my life, man.
Nice. Watu wanunue, tununue shamba. Yeah.
Namba ndio hiyo hapo. Joanne Williams is my boss. Namba yake ndio hiyo.
Nice.
Hapo sawa.
Hata mimi ndatafuta kamoja.
Itabidi bana.
Kabroti.
Kaburoti lazima ununue kwanza.
Maguta maguta.
Kuna ploti ya zamana Vipingo Prime.
Na wapi kwingine wako na wapi?
Wewe utakuwa neighbor wangu. Kinunua hapo wewe ni neighbor.
Hapo Vipingo. Ai.
Prime Ocean View.
Yeah.
Yeah.
Hebu ndakutafuta.
Next to the ocean, 4 kilometers from the ocean. Unaiona huko.
Nice.
Yeah.
Waziuza aje?
I think mita kaa 6 na kuna za mita 3. Hauoni ocean but bado uko coast, uko 4 kilometers. Yeah.
Okay.
Hizo za mita 6 ni prime, ziko na swimo zake, ni enclosed wall, fence.
Wanakujengea?
Nyumba hajengi, plot ni yako.
Ni plot ni yako, okay.
But tuko na cabro, si maram, cabro mzuri, street lights na kitu inaitwa mwarobaini imemea huko, imejaajaa.
Okay. Okay.
Hakuna kwenda hospitali buda.
Mimi nakwambia huko si ndio kuzuri basi.
Na pia si mwarobaini huongezaga nguvu.
Wewe za nguvu za.
Oh, za kuomba.
Aya.
But hapo ni place poa.
Vipingo.
Na kuna Nanyuki. Nanyuki kunaitwa Oasis Garden.
Okay.
Nina moja hapo. Safi sana.
Boss.
Kwa hivyo kuwa neighbor pale.
Ndakutafuta.
Ndio hivyo.
Kujeni tukue majirani basi.
Majirani, diaspora tukue majirani au sio?
Yeah.
Yeah.
Nice.
Otherwise shukran sana.
Mi nimeshukuru. Maze, thanks for this opportunity.
Thanks for coming.
Mi nimeshukuru anytime. Yeah, nimeshukuru maze.
Juu ungekuwa kwa interview zingine lakini hii umekubali.
I think hii hakuna vile ningekataa.
Yes.
Hakuna vile ningekataa. Na mi sifanyagi interviews by the way. Like sifanyagi interviews.
Nimenotice.
But imebidi.
Nimenotice.
Nimeshukuru.
This is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Na tumetoka. Shukran.
Thank you.
Kuenda huko Patricia na Vicky.